Ingia hapa sijakuona nini?
Mwanangu anakaza maisha unajua. Sema ndio bwana.
Ya.
Ndio hatua.
Watu wao vipi?
Ya.
Sema nini?
Ya.
Na mchongo na nikuja hapo ila ile nakupangilia unajua.
Ya. Ya.
Na mazingira mimi nilivyorudi zangu huko nimekuja huko unajua. Kuna mazingira nimefuatilia, kuna mchongo wa hela ile.
Ya.
Nataka nikupangilia tu aseti.
Kama lini?
Kesho tu.
Kesho.
Eh, kesho tu ile mambo atakaa sawa mwanangu. Ila sizimani kambi saa 4. Unajua? Mimi kutokea mtaani kwako, mazingira yataenda sawa.
Ya. Lakini tunapajua mtaani.
Mtaani kwako mimi nimesahau kimoja.
Au sio?
Eh, na wewe nielekeze mtaa gani?
Basi baridi hapo mtaani tu hapo kati hapo.
Kati au vipi?
Ya, rodi rodi hapo nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ya kwako.
Wewe simu si unayo?
Eh, simu ninayo.
Bali sema sasa simu yangu mimi zima chaji.
Ya.
Kwa vipi hapo mida mida ile nitakutokea nitakukopa.
Au vipi?
Eh, unajua.
Baridi, baridi.
Eh.
Pia niwaambieni kitu.
Ya.
So mipango inaenda sawa, afu mwisho wa siku mambo yanakuwa mengi. Hasa wewe nakujua sana Juma wewe. Zingatia. Oh, haya.
Vitu wako.
Usizingue mchongo wa maana huo.
Hamna usiwaze.
Fanya mambo yenu yote ila msinisahau.
Ah, wewe usiwaze da mkubwa, mambo yakienda sawa tu mambo mazingira yote yanakaa sawa.
Ah, uzuri wake mimi nawapanga mapema.
Yaani hapo, yaani kuhusu mazingira hayo kama kitiki wa utawala.
Eh, ndo hivyo. Ah, mimi kuambia na ukweli lazima. Mimi lazima niwachane live.
Na mimi dadangu.
Unajua na mizigo oya.
Fanyeni habari zenu ila hapa kama kawaida.
Na mizigo unajua?
Ya.
Na mizigo yenyewe msiwaze.
So mwisho wa siku mapepe.
Au vipi? Sema ndio sio matengenezo mazingira kibao mwanangu.
Eh, wewe na mkubwa atafurahi mwanangu, ngoja leo tukonge moyo, unajua.
Ya.
So nitafurahi kufurahi muhimu. Yaani isikuwe mpaka chai.
Kunywa kunywa nini
Unauliza tena.
Siku nakula bia atuchafui tumbo kwanza
wanduki. Ya.
Ai wewe tena.
nakula bia, sio leo nakula ile
Fresh yani hapo yani.
Hey, haya mimi nitakuona.
Chafue tumbo tena.
Utawala yani.
Kwani tatizo nini? Mimi nipo nitawaona.
Usiwaze da mkubwa.
Haina tabu, pamoja, tuko pamoja.
Mambo atakaa sawa.
Wewe konga moyo kama kawaida.
Haina shida, tuko pamoja ndugu zangu. Sema ndio hivyo. Umakini muhimu.
Ah, unajua nini baby? T-shirt zangu yani zote zimechafuka. So fanya mpango basi mpenzi wako nipendeze.
Usijali mume wangu, haina shida. Kwa hilo tu.
Yeah.
Mimi nawe tena, kapete na kidole.
Wewe. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Leo yule bosi anatema hizi hela. Yule ndo kampelekea kiroba cha mkaa. Kanizungusha, sasa leo anatema mkwanja. Kwa hiyo leo tegemea chips. Yaani leo nazisafiria chips. Hata kama nitumie mafuta ya gharama gani, yaani lazima tule chips mpenzi wangu.
Nitafurahi maana hizo chips nimekula muda. Afadhali.
Ai.
Atoe hela mapema tule chips.
Yaani hata kunichumu ndo utaki.
Wewe leta kwanza chips.
Ah, yaani mpaka nilete mzigo ndo nichumu.
Eh.
Haya.
Wewe vipi?
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La.
Wewe. Hapo uchizi wako ndio maana ujue sawa. Nitakutia mbao sasa hivi. Toka hapa mimi kutia uchizi wewe. Wewe vipi wewe? Alafu jiangalieni. Si vipi? Ah.
Mimi namjua mwanangu.
Oa uchawi nini mwanangu?
Huyu alikuwa
Huyu si Eliki huyu mwanangu huyu.
Sema nini? Kwa mimi nishamsii sana.
Kuhusu nini?
Wewe kwa mbaya na mke wa mtu mwanangu.
Mke wa mtu mwanangu?
Eh.
Nani mwanangu mke mshikaji gani?
Mke wa Majanga mwanangu.
Ndio kafanyisha mazingira yale pale.
Eh, mimi namjua kabisa mwanangu.
Kwa hiyo Majanga, afu Majanga huyu mwanangu umesikia? Majanga sio mtu mzuri.
Sio mtu mzuri.
Sio mtu mzuri, unajua? Yule pale yenyewe maana yake dakika za mwisho niko na mdogo wangu unajua? Alikuwa anafuatilia tu. Kufuatilia. Sema msiri babu. Akamkatalia unajua? Akampa ugonjwa mwanangu ule. Mimi sina kupanga. Sasa mwanangu dakika za mwisho na msizi kama vile.
Poa.
Majanga sio mtu mzuri mwanangu.
Sio mtu mzuri mwanangu.
Sema nini? Tumwangalie.
Kwa mke wa mtu Afu nishampa?
Kwa mtu sumu. Shamba. Alafu
Achana naye mwanangu.
Umesikia sasa?
Sio mtu mzuri yule mwanangu.
Mke wa mtu sumu. Alafu vile mwanangu angalia. Maana tusamona kashapotea dakika za mwisho kama vile. Kija kupotea na sisi. Angalia pale bondeni tunapocheza pale.
Huyo Eliki mchezo umemwanza lini?
Mbona unashangaa dadangu?
Jamani yule kaka watu alikuwa mzuri.
Eh.
Tatizo nini?
Wapo sana shangaa.
Maskini jamani, hii dunia. Unajua mimi nimekaa kimya muda mrefu nilikuwa namwangalia Eliki jamani.
Kwa mke wa mtu sumu, mke wa mtu sumu.
Hivi lazima nataka kusema ni kweli kwamba tatizo ni mke wa Majanga?
Eh, ni ndio kabisa, uhakika kabisa.
Kumbe Majanga ni mtu mbaya kiasi hicho.
Eh.
Hebu angalia kaka watu maskini alikuwa na kazi yake nzuri jamani, sasa amekuwa chizi.
Sema nini? Mke anauma mjue.
Hata kama huwezi kumfanya mwenzako kama hivyo. Bora ukamua kabisa, sio kumfanya kama hivyo.
Binadamu huwezi kumjua.
Mimi hapo siwezi kusupport.
Moyo wa mtu ni msitu.
Hata kama Juma ni bora hata ukampeperusha tu akaondoka kuliko kumfanya uchizi kama vile. Hivi hebu muangalie kwanza jinsi alivyo.
Uhakika dadangu, uhakika kabisa. Da.
Anakula majalalani, anapolala hata hapaeleweki. Wewe mwenyewe unajisikia vizuri unavyomuona?
Sio sawa kwanza.
Ah, sio maisha hayo bwana.
Mungu anayejua, tunajua mtu anafanya vitu kutokana na nini? Hali yake anavyoiona.
Uchungu sawa, uchungu upo, lakini huwezi kumtia uchizi.
Ila kwamba kuna uchungu wa mke.
Hebu muangalie kaka alikuwa vile yule.
Ndoa inauma lakini jamani.
Leo muangalie mchafu, yani haeleweki.
Ndoa inauma.
Eh, Mungu. Hebu muangalie kaka alikuwa mzuri. Majanga.
Msikize mwanangu.
Panya wa nyumba hii vitu vyangu vyote wameshajaribu. Panya hao wa uzima wa kutumwa. Panya mwaka huu sio bure. Kipo tu wanachokitafuta. Kwa wameharibu vitu vyangu vyote hivi, panya hao wa ukweli au wa kutumwa? Maana kijiji hiki hakiaminiki hiki. Wanga wengi.
Kuja wale mtu na mpwao kushauria ya mjukuu wangu. Eti wanasema kwamba anatembea na mke wao. Basi mwaka huu na mimi tutarudishiana. Tutarudishiana. Yaani hili nitakuwa silikubali hata kidogo. Wao wamelogea kulia na mimi nalogea kushoto. Mwaka huu mpaka tuoneshane kilichomfanya kinyonga siweze kukimbia.
Sister, baadaye.
Haya, sawa, karibu.
Haya.
Hao waliomfanyia hivyo mjukuu wangu mwaka huu nitawajua. Haiwezekani kabisa mjukuu wangu muhangaishe kama hivi. Familia nzima tuna raha kwa jambo la uongo.
Ya. Uchizi tu.
Shawajua. Tapambana mwaka huu. Kumbe ni hawa waliomsumbua mjukuu wangu mimi, anahangaika na dunia.
Sema ataleta, ila bado hajaleta. Baada ya siku mbili afu ataleta. Sawa.
Wiki tena bado yeye nalo lenyewe.
Ataleta. Ila baadaye kidogo jioni nitakukabidhi.
Nikabidhi.
Ameleta vizuri, hana shida. Jamani mwaminifu.
Kwa hiyo zipo humu ndani mule.
Zipo ofisini mule chumba cha nyuma huko.
Shemu, shemu we. Wa shemu lake.
Karibu.
Ah, asante. Vipi, mbona unalala saizi?
Sijalala, ni karibu.
Ah, watu jua linawaka nje, wewe umelala tu. Njoo nikupe hata udambu udambu huku nje. Unalala umelizika hela nini? Mbona unalala saizi?
Kwani nimekupa taarifa kama nimelala?
Unaona kabisa macho yako usingizi, usingizi, usingizi.
Bado sijalala. Nilipumzika.
Ulipumzika tu ndo kulala kwenyewe huko. Vipi?
Poa, niambie.
Kama kawaida. Vipi kaka, jambo?
Na jambo.
Yule jamaa yule bosi yule.
Kwembea, taarifa zako nimeziona.
Ujue nini shemeji? Ah, upo kaka? Vipi bwana? Shikamoo. Ah, umelala nini
Endelea, endelea, endelea kwanza na stori zako. Ulikuwa unataka kumwambia nini?
Hamna.
Wewe ingia ndani. Ingia ndani.
Vipi?
Sikia wewe. Uombea wako Zumbo. Utakuja yaani watu watakuja kufanya kitu kibaya.
Kwa nini kaka?
Oh, sikia wewe Zumbo. Yaani bora uninawe nawe huko ko barabarani huko. Yaani bora uninawe nawe huko ko barabarani huko. Unaamua kuja kwangu ndo tabia zako kumbe. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Uombea wako leo nahisi mwisho. Si ulijipanga huko?
Sije kwa nia hiyo kaka.
Sikiliza, si ulijipanga huko ulikotoka? Uje kumwambia ombea mke wangu? Au na nikuweke kwenye kundi?
Mimi ngoja kukusalimia kaka, ngoja kukusalimia tu. Hapo si unajua kwa shemeji, kwa kaka nini.
Sikia nikwambie Zumbo, sikia nikwambie. Yaani iwe mwanzo na mwisho ukanyaga kwenye ardhi hii. Hii ardhi ya Mbambadu dogo. Hii ardhi mimi nimeipatia tabu. Na mimi nilikuwa nawatafuta watu kama nyinyi yani.
Basi sawa kaka.
Kumbe wewe ndio yule cha umbea. Unajifanya wewe ndio mbea eh? Au sio? Sasa sikia, kaa chini. Oa, kaa chini dogo, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Kaka.
Oa, nikikasirika waga mbaya, kaa chini. Unajua ulipo hivyo? Sikia, niangalie kwanza. Unajua ulipo hivyo? Piga goti. Tembea kwa magoti hadi kule kwa jirani yangu kule. Luka kichura chura babu, luka. Tembea babu, tembea. Yaani wewe leo utakoma, tembea.
Nimechunguza wewe ndio uliomloga mjukuu wangu mpaka akapata uchizi ule. Na kuomba muopoe.
Bibi, mimi naitwa Kombea. Ni mganga kutoka Mbinga. Sitishwi na mtu. Sawa? Najua kila kitu katika dunia hii. Mchana usiku, najua uchawi, najua kutibu, najua kuloga, najua kumfanya mtu zuzu, zezeta, chizi, taila. Sawa, umenielewa? Mimi ndo naitwa Kwembea.
Kwembea huko kwa kwenu, sio huku. Hakuna cha Kwembea, hakuna cha kutoka Mbinga wala Morogoro wala Ngende. Ninachotaka umuopoe mjukuu wangu, usicheze na watu. Utamuopoa umuopoe?
Simuopoi.
Nachosema utamuopoa mwaka huu. Ogopa watu, utafune siku tatu we.
Yaani wewe leo utakoma, tembea. Tembea babu, tembea, tembea. Yaani wewe leo umbea wako utakoma na uwasalimie huko Kigoma huko. Mpumbavu mkubwa, unakuja kuja tu kwenye nyumba za watu kunafanya umbea asubuhi. Twende tembea huko. Miguu imelegea legea, mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume kazi unaangalia umbea tu. Angalia haya maisha dogo, utapotea.
We bibi, utamrudisha, tutaoneshana.
Na mimi
utajua kama mimi nimetoka Mbinga au wapi. Na utajua kama mimi nimesoma uchawi daraja 7.
Usome uchawi wa daraja 8 na mimi simrudishi mpaka umuopoe mjukuu wangu awe kama alivyokaa. Wewe ulijifanya bingwa.
Yule utamrudisha, Utamrudisha na mjukuu wako simponeshi.
Mtafute ndugu yako. Wako amepotea na mimi wangu. Mimi natibia wa kwangu atapona, kwa wewe imetoka.
Na kwenda nyumbani.
Na mimi naondoka kwetu.
Nikirudi utamrudisha.
Mimi na mke wangu leo mimi nimekuandalia jambo kubwa sana. Hiki kitu kinaitwa surprise.
Surprise?
Surprise. Kama dakika 2 hivi.
Surprise gani hiyo?
Kama dakika 2 hivi. Yaani nakupa zawadi wewe mke wangu.
Umeanza kunifunga.
Tulia, tulia, tulia. Surprise! Ni bonge la surprise mke wangu Mina. Surprise. Tulia, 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 tulia. Muangalie, muangalie. Muangalie.
Subiri.
Niache.
Tulia, tulia, kaa chini. Ngoja.
Wewe nani?
Tulia. Simama.
Tulia, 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 tulia. Wewe si ndio ulikuwa unajifanya bingwa wewe? Si ndio ulikuwa unajidai naye wewe? Mimi nilikwambia mke wangu Mina, chinaumila. Yaani nilirudia mara mbili mbili, chinaumila. Na nilijua tu kabisa kwamba neno hili wewe ulikuwa ulijui maana yake. Mimi ni mwanaume, alafu mimi ndio nimeenda kukutoa kule kwa babako na mama yako. Eti bado ukaniona mimi ni bonge la hayawani. Sasa leo mimi ndio nakufafanulia kila kitu. Ile neno chinaumila, chinaumila. Nilikuwa nakwambia kwamba kitatokea tu. Mimi hamna, yani hamna kushindana na mimi nikiamua langu. Sasa leo hii mimi nimekufanyia kama surprise. Nimekuletea huyu mtu ambaye ulikuwa unakula naye raha. Unaona mimi mumeo, sio mumeo. Nimeamua kufanyia surprise. Wewe ulikuwa unamuogopa huyu? Si mlikuwa mnalala kitanda kimoja? Leo ndio unalifanya unamuogopa, au sio? Unalifanya unamuogopa. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mina. Mimi naondoka. Baki na hicho kinyago chako. Wapi unaenda? Wewe. Wewe. Ole wako uingie humu ndani.
Ina maana amenishinda nguvu mimi. Huyu Kwembea kweli kiboko. Basi nimekuisha mkao. Kweli Kwembea kiboko. Kweli kanishinda nguvu. Nimekuisha mkao.
Mume wangu.
Mina, nimechoka mke wangu Mina. Kaa na hicho kinyago chako. Wewe si ndio mwanaume? Nilishakwambia chinaumila.
Kijana wangu, usiwe na tabu, mambo yamekwisha, tupo nyumbani hapa, sawa? Twende ofisini. Yule haniwezi, umeelewa? Hii michezo midogo sana, nilishamwambia mimi naitwa Kwembea, mganga kutoka Mbinga. Hizi kazi kwangu mimi kawaida sana. Sasa mwanawe simponeshi, itakuwa fundisho kwa watu wengine, sawa? Wewe usiwe na wasiwasi, takufanyia kila kitu, mambo yataenda sawa, sawa? Usiwe na wasiwasi. Hawezi, kazi ndogo sana. Yule bado mdogo, sisi tunajua hizi kazi nje ndani, sawa? Na mwanawe itabaki fundisho kwa watu wengine, sawa? Twende ofisini.